Nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa tunakutana na Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama wa Simba, yuko hapa kuizungumzia Simba Day. Vipi?
Safi, mambo vipi?
Simba Day imenoga haijanoga?
Waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Nendeni tu mkawaambie Simba kweli wana jambo lao leo. Hapo unapozungumza umeona namna ambavyo mapema tu, lakini wana Simba wameshajaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na nichukue nafasi hii kupitia Ayoma TV niwaombe sana wana Simba walio katika mkoa wa Dar es Salaam karibu na uwanja Benjamin Mkapa warejee, waje mapema ili kuona namna ambavyo wanakuja kujumuika na Simba wenzao. Hali imekuwa nzuri, wamenisurprise sana wana Simba. Mapema wamejaa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Huwa siku zote nasema haya sio mapenzi bali haya ni mahaba.
Kinachoenda kutokea ndani itakuwa ni funga mwaka na matamasha yote mnayafunika, au mnakwenda kuonyesha janja janja tu ndugu yangu?
Ukizungumzia matamasha ya vilabu katika bara la Afrika, sisi ni waanzilishi. Hao wengine wanakwenda katika kubadilisha tu majina. Unapozungumzia Simba Day, nyinyi Ayoma mtakuwa mashahidi kwa sababu ni waandishi ambao tunakusaminini sana, kwa sababu kila eneo mnakuwa ili kuwapa watu taarifa za Simba namna ambavyo mambo yao wanafanyaje walivyokwenda. Kwa hiyo Simba Day kila mwaka tunakuja kitofauti sana. Mwaka jana uliona tuliuza tiketi kabla ya siku mbili, mwaka huu tumeuza tiketi ndani ya siku 4 kabla ya tamasha, tiketi zimefanyaje? Zimekwisha. Hii kuonyesha namna ambavyo mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba wanaonyesha mahaba juu ya timu yao.
Bana, wachezaji wamesajiliwa wengi, lakini Kibu Dennis Prosper jana alikuwa uwanjani afanya mazoezi, na upande pia wasema kuna rasta kutoka Ulaya tunamtangaza.
Siku zote msemaji aliwahi kusema mchezaji ambaye anahitajika katika klabu ya Simba hawezi kuondoka. Kibu Dennis ni mchezaji wetu. Kuna mambo mengi yalizungumzwa. Kuna watu wengi walizungumza vitu ambavyo visitahili kuzungumza. Lakini unapozungumzia Kibu Dennis ni mchezaji wa Simba, ana mkataba miaka 2 na jana alijumuika na wachezaji wenzake. Mambo mengine tunaachia utawala, lakini kimsingi tumeonyesha ukubwa wetu kama Simba.
Haji, Kisugu, Haji amesema hivi, cha kwanza leo nyie mnasafisha uwanja, cha pili sold out yenu ilikuwa ni ya kulangua, wao wamefanya ya ukweli.
Kwa sana.
Tunaiona solidarity ya ukweli ni ya kwao.
Kwamba kesho hajawahi kufanya utambulisho tangu dunia imeumbwa, anakwenda kuchafua kesho.
Kesho anakwenda
Haji Manara Sunday Bugatti.
Huwa nawaambiaga siku zote wa Tanzania, Haji akiongea moja tu ndio la maana. Akisema asalamu alaikum la maana wa alaikum salam. Haji Manara akikwambia usiku kumekucha, usiamini, toka nje nenda kahakikishe. Hajawahi. Haji huyu awaambie wa Tanzania, uwanja Benjamin Mkapa unaingiza watu milioni ngapi? Milioni 60, si ndio? Umegawanyika katika pande mbili. Moja katika hizo pande watu 5,000, kwa maana mzunguko ni watu 40,000. 60 ukitoa 40 inabaki ngapi? 20. 20 iligawanyika katika makundi manne. Kuna VPA, VIPB, VIPC na kuna VVIP. Maana yake ukigawa unapata 5,500. Anatuona sisi hatuna akili, unakwenda kumaliza 45,000, 5,000 hujamaliza.
Waambie.
Waseme.
hiyo bado, lakini tayari full house.
Waseme. Namwambia Haji Kisugu anajua hiyo baa mnawapa watu bia na tiketi, sisi tunajua.
Gani?
Ipo.
Iko
Ndio. Ndio, Magomeni ipo. Unanunua bia 4 offer ticket.
Kweli wewe. We Kisugu wewe umepigaje hapo?
Bia 4 offer ticket.
Kisugu.
Toa damu ticket. Damu mwaka huu Yanga wameuza kwa tiketi.
Kisugu, mlisema kwamba wao kwenye supu wanakuwa wengi, lakini uwanjani wamewaonyesha kwamba wanajaa na leo supu wanakunywa.
Sisi ndio tumeanza kuweka story ya kujaa. Mnafikiri kila mmoja anajua. Unaona mashabiki wa Simba, kuna watu wametoka Mbeya, kuna watu wametoka Kigoma, watu wametoka Mtwara, watu wametoka. Hii kuonyesha namna ambavyo wana mahaba makubwa na nini? Na timu yao. Na ndio maana tunasema ubaya, ubaya, ubaya.
Kisugu umepigaje hapo? Rudia. Kisugu umepigaje hapo?